Ndio sehemu kubwa ambao watu wamefeli kutokaa na kijana. Lazima kama baba uwe kama na urafiki na mwanao, ukae naye chini. Lazima ufunge urafiki na mwanao, ujue mwanao yuwatembea hali gani, na lau atakuwa ameteleza basi hafukuzwi nyumba, simpige na kumuumiza, la, si suluhisho. Sayyiduna Rasulullah alimkosa Hasan na Husaini siku moja, kiasi lisaa hivyo akapotea kidogo, mpaka mama na Fatima ameanza kubabaika babaika. Mtume akawatafuta akawapata. Akiwapata tu akamwambia, habiba, jamani, vipenzi vyangu njooni. Ona, hakuwashika, nyinyi mtoka wapi? Pumbavu, makofi kabisa. Ni utoto, ni age ile wamefikia pale, nao maskini wataka kutembea tembea, basi ni ujana. Kuna njia ya kuzungumzwa na wao, hawa wanaelewa. Si ukimshika wewe makofi, ukiingia ndani ya nyumba wewe ni simba. Ndani ya nyumba yako hivi sasa watu wakuogopa, ukiingia ameingia simba ndani ya nyumba, kuanzia mke mpaka watoto hawataki hata kuona. Imefikia mahala wale watoto yani badala ya kufurahia hayati yako wao wanakuombea afadhali hata ufe. Ni maisha gani? Ukali ukali ukali, mpaka hasa yanayotendeka pia hawakwambii, hujui kinachoendelea. Kesho wameharibika, huwajui wako wapi, kisha walaumu, si watoto. Wewe ndio hukuwajibika. Jamani, lazima tubebe masuhulia. Hawa ni watoto wetu, na hakuna anayeharibika tu, la, ila chanzo itakuwa ni wewe mzazi hukushughulika.